Karibuni sana wapenzi wasikilizaji. Karibuni sana wasikilizaji jioni hii ya leo. Namshukuru Mungu kwa kutupatia muda mwingine ili tukaweza kusoma neno lake. Mimi kwa majina naitwa Dominic. Karibuni sana katika ibada yetu kila Jumatano saa 1 katika mtandao wa YouTube. Tumekuwa tukiangalia heri zinazopatikana katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, na leo hii tutakuwa tukimalizia heri hizi kwa kuangalia heri inayopatikana katika mstari wa 11 na 12. Lakini kabla tuangalie mstari huu ama mistari mbili, ningependa kutuuliza tuombe. Na tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa neno lako. Neno lako ni uhai, neno lako ni mkate. Tunaomba ya kwamba ukaweze kutulisha, kutushibisha na kutupatia nguvu kupitia ukweli wa neno hili. Tuwezeshe tuweze kuelewa, kwa sababu bila wewe hatuwezi, Mungu, kuelewa neno lako. Patie mimi hekima ili nikaweza kuchambua neno lako kwa urahisi, ili wale wote ambao watanisikiza waweze kujua wewe. Hivyo kuwa nasi, tuma Roho wako Mtakatifu akaweze kutupatia nguvu ili tusome na tuelewe neno lako jioni hii. Nakushukuru na tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Nitaomba sisi wote tukaweza kufungua katika nakala zetu za Biblia Mathayo mlango wa 5. Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 12. Ingawa tutakuwa tukizingatia jioni hii ya leo mstari wa 11 na 12. Mathayo Mtakatifu mstari wa kwanza hadi wa 12. Nasoma. Naye alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyo waudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Msikilizaji, tumekuwa tukiangalia heri hizi zinazopatikana katika Mathayo 5, na mojawapo ya mafundisho ya msingi ama ya maana sana ambayo Yesu anayosisitiza katika heri hizi ni kwamba wale walio ndani ya ufalme wa Mungu wanajionyesha kwa kuwa watu walio tofauti. Wale walio ndani ya ufalme wa Mungu Ni wale walio maskini wa roho, ni wale walio na huzuni, ni wale walio na upole, wenye njaa na kiu ya haki, wenye rehema, wenye moyo msafi, wale ambao ni wapatanishi na wale ambao tunavyotazama leo watakaochukiwa na kunenewa kila neno libaya kwa sababu ya mfalme wao Yesu Kristo. Na basi Yesu anapofunza umati huu na anapowaonyesha kwamba ufalme wa Mungu ni huu. Ufalme wa Mungu si kama ufalme za ulimwengu ambazo zinajulikana, wale walio ndani wa ufalme fulani wanajulikana kwa utajiri wao, mavazi yao, lugha yao. Ufalme wa Mungu si hivyo. Ufalme wa Mungu ni mabadiliko ya kiroho. Ufalme wa Mungu ni hali ya kuwa umenyenyekea mbele zake Mungu. Ufalme wa Mungu sio utajiri ama sifa katika dunia hii. Ufalme wa Mungu ni tofauti na falme za dunia hii. Na basi hapa Yesu anapohitimisha heri hizi, anatuonyesha ya kwamba wale walio ndani ya ufalme wa Mungu, wale watakaourithi ufalme wa Mungu ni wale watakaochukiwa kwa ajili yake Yesu. Wale watakaochukiwa, kuudhiwa na kuteswa kwa sababu Yesu, hawa ndio wale walio ndani ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu sio kusema amen, sio kuimba nyimbo za sifa, sio kuenda tu Jumapili kanisani. La hasha. Ufalme wa Mungu ama wale walio ndani ya ufalme wa Mungu ni wale waliojihusisha kwa ukaribu sana na Yesu Kristo, hivi kwamba wanafanana na Yesu Kristo. Na wanafanana na Yesu Kristo si kwa njia ya maadili ama njia ya kuongea na watu wengine na kutengamana na watu wengine, bali wamejihusisha kwa ukaribu sana na Yesu, hivi kwamba vile Yesu alivyochukiwa, vile Yesu alivyoteswa, vile Yesu alivyoudhiwa, basi pia hawa walio ndani ya ufalme wake wanaishi maisha kama hayo ya Mwokozi wao. Na basi tukiangalia fungu hili, ningependa tuangalie mambo matatu ambayo yanatuonesha ya kwamba wale walio ndani ya ufalme wa Mungu ni wale wanaojihusisha na Yesu kwa ukaribu na hasa wanajihusisha na mateso yake. Basi tuone mambo matatu, na tuone ya kwanza ya kwamba wale walio ndani ya ufalme wa Mungu ni wale walio na taabu maishani. Na basi kama wewe unasema uko ndani ya ufalme wa Mungu, tuna taabu nyingi. Katika kuhitimisha heri zake ama heri hizi, Kristo atayafupisha yote kwa kuwaelekeza wanafunzi wake kwa jinsi watakavyokuwa tofauti na watu wa dunia. Anaonyesha kwamba watakuwa wanafuata njia iliyo tofauti na njia za ufalme, falme za dunia hii. Kwa sababu kama nilivyosema hapo awali ni kwamba falme za dunia hii zinatafuta nini? Zinatafuta raha, zinatafuta nguvu, zinatafuta kupendwa, kusifiwa, kuishi maisha mazuri. Lakini ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu ni tofauti, kwa sababu ufalme wa mbinguni ama wale watakaourithi ufalme wa Mungu wataurithi ufalme wa Mungu wakipitia mateso. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo anawaambia Wakristo ya kwamba kupitia mateso mingi ndivyo tutakavyoingia ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hatuingii kwa njia ya raha, kujivinjari, kustarehe. Hapana. Hiyo ni njia ya falme za dunia. Lakini ufalme wa Mungu tutaingia, tutaipata tukiwa hapa duniani kwa njia ya mateso, kwa njia ya kutengwa. Na Yesu anawaonyesha wanafunzi wake, kwa sababu katika umati huu ambao anaufundisha kuna wale ambao ni wanafunzi wake, kuna wale ambao wako ndani ya ufalme wa Mungu, lakini bado kuna wale ambao wako ndani ya falme za dunia, ama mawazo yao na akili yao ni falme za dunia hii. Manake kuna wale ambao walidhani ya kwamba Yesu amekuja ili sasa Wayahudi wakapata kurejeshewa ufalme wao. Kuna wale waliodhania kwamba Masihi atakuja kuondoa Warumi ama kuondoa utawala wa Warumi. Na basi walidhania ya kwamba falme ya Mungu itakuwa ni sisi tuwe na raha kama Warumi, ni sisi tuwe na nguvu kuliko Warumi, ama sisi tuwe na utajiri kama vile Warumi wale ambao wanaotutawala, wale ambao ni wakoloni juu yetu wanavyoishi. Lakini Yesu anaonyesha la hasha, wale walio ndani ya ufalme wa Mungu, ama kazi yake Yesu ni kuleta ufalme wa Mungu. Ufalme wa dunia kama vile ufalme wa Warumi ni kuletea wananchi wao nini? Raha, kuwaletea sifa, kuwaletea starehe. Lakini ufalme wa Mungu unajithibitisha na unajionyesha kwa wale walio ndani yake hapa duniani kupitia taabu nyingi. Na basi Yesu anaonyesha ya kwamba kutakuwa na taabu nyingi, na taabu hii inajionyesha katika njia tatu. Kutakuwa na dharau isiyo ya wazi inayojionyesha kwa utani au kejeli. Hebu tazama vile Yesu anavyosema. Anasema hivi: heri nyinyi watakapowashtumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Basi hapa tunaona ya kwamba wale walio ndani ya ufalme wa Mungu watadharauliwa. Watadharauliwa kwa kuitwa jina za utani ama jina za kukejeli. Wafuasi wa Kristo watatukanwa na kudhalilishwa. Tunajua kwamba Wakristo wameitwa wadhaifu. Hilo ni mojawapo ya maneno ya dharau ama ya utani ama ya kukejeli ambayo Wakristo wanaitwa. Hawa ni wadhaifu, hawa ni wanyonge, kwa sababu hawalipizi ubaya kwa ubaya. Wanapopigwa kofi upande moja, wanapatiana hilo lingine. Basi watu wa dunia wanasema vipi? Hawa ni wadhaifu, hawa ni wanyonge. Wengine hata wanasema hapana, ukiwa Mkristo wewe huwezi kuwa mwanaume wa kweli. Itakuwaje kwamba mwanaume wa kweli atakubali kupigwa kofi pande moja na asifanye lolote? Na hasa hapa Afrika tunachukulia jambo kama hilo kuwa jambo la ajabu sana. Mwanaume kweli anaweza akapigwa kofi na akapatiana hilo lingine? Lakini Yesu anaonyesha ya kwamba wanaume wa kweli, wale walio ndani ya ufalme wa kweli ya Mungu, wale watakaoirithi ufalme wa Mungu watadharauliwa na watatusiwa na wataonekana kuwa ni wadhaifu. Wengine wanaitwa wapumbavu. Kwa nini? Kwa sababu hawashiriki katika uovu unaoendeleza watu. Wanaitwa wapumbavu kwa sababu hawajihusishi na wizi au ufisadi au hawapokei hongo. Na basi watu wakiwa pale maofisini, hao wengine wanapokea hongo na wanatoka pale ofisini na bunda la pesa. Mabenki yao yanaendelea kunenepa na kuwa makubwa. Lakini yule Mkristo pale, yeye anasema hapana, la hasha, mimi nitatosheka na mshahara wangu. Basi watu ofisini wanasema nini? Huu ni mpumbavu, huu ni mjinga, huyu haelewi ya kwamba maishani lazima upokee kitu ya kando ili ukaweza kujisaidia. Na hivi ndivyo Yesu anavyosema ya kwamba ufalme wa Mungu, wale walio ndani ya ufalme wa Mungu watatusiwa, wataudhiwa, wataonekana kuwa wajinga. Wakati watu wengine wanapofanya ufisadi na wanakuwa watu wa mamilioni, wakati wengine wanapojihusisha na mambo maovu kama kunyang'anya wajane mali yao, ama kuiba pesa ya serikali, ama kuiba mali ya kampuni, Wakristo wanasema la. Na kwa sababu wamesema la, wanachukiwa na wanaudhiwa na wanatusiwa. Hii ndiyo njia ya ufalme wa Mungu. Heri nyinyi. Na Yesu anasema ya kwamba wale waliochukua baraka zote, ama wale waliobarikiwa, wale walio na heri kubwa, kwa sababu wakati huu tunafikiria wale walio na heri ni watu wa gani? Wale wanaosifiwa, wale walio na magari makubwa, wale walio na hela. Yesu anasema la, wale walio na baraka. Heri wale maskini, heri wale wanaotaabika, wanaoishi manyumba ambayo ni madogo na yaliyo na shida. Heri wale wanaotembea miguu hawana gari. Heri wale walio na hawana makazi. Kwa nini? Kwa sababu walisema wanyimwe yote, lakini wamtukuze Mungu wao. Hawatatoa hongo ili wapate kazi, hawatajihusisha na usherati ili wakaweza Kupandishwa cheo kazini. Heri yao. Tunajua pia Wakristo wanaitwa watu waliorudi nyuma ama watu wa kitambo, sivyo? Na wanaitwa hivyo kwa nini? Kwa sababu hawafuati kile kinachovuma katika ulimwengu wa sasa, au hawafuati mitindo na utamaduni wa dunia ya sasa. Mavazi yao, njia yao ya kuongea, vile wanavyoongea, vile wanavyojihusisha ndani ya jamii, kile wanachoona katika televisheni zao, ama kile wanachokataa kuona katika televisheni. Sema, wewe ni mtu wa kitambo. Ni afadhali, heri wale wanaotusiwa na kuambiwa kwamba wewe ni mtu wa nyuma, ama wewe ni mtu umerudi nyuma, ama wewe ni mtu wa kitambo. Kataa tamaduni za wanadamu, kataa mitindo mipya, tukuza Mungu wako peke yake. Fuata Yesu, mpende yeye. Usitake kuwa unapata sifa za wanadamu, sababu tumezoeshwa kuwa watu ambao tunapenda sifa za wanadamu wengine. Jambo lingine tunaona ya kwamba hawa watapata mashtaka ya uongo. Yesu anasema hivi, heri nyinyi watakapowashtumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Kwa hivyo tunaona hapa ya kwamba watapata mashtaka ya uongo, na haya mashtaka ya uongo yanahusiana kwa karibu na mateso au mateso ya kuudhiwa ama kutusiwa ama kukejeliwa. Lakini hapa tofauti ni kwamba katika aina ya mateso hii hayatakuwa maneno ya kuumiza tu, bali maneno haya yatatolewa, yatakuwa na changamoto za kisheria, ama watachukuliwa hatua za kisheria kwa sababu ya maneno ya watu wengine. Watasingiziwa kuwa hao ni waovu, watasingiziwa kuwa hao ni watu ambao hawapendi amani katika jamii, watasingiziwa kuwa hata hao ni watu wanaotaka kuharibu jamii, na basi watachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hivyo hapa si matusi tu, si kejeli tu, si utani tu, bali sasa maneno ya uongo ama maneno maovu yamekuwa sasa ni au kuchukuliwa hatua ya kisheria. Tunaona kwa mfano katika utawala wa Kaisari aliyekuwa anaitwa Nero, aliyekuwa Kaisari wa Warumi, tunaambiwa ya kwamba aliwalaumu Wakristo, na aliwalaumu Wakristo kwa jambo ama tendo lililotendeka ambalo yeye mwenyewe ndiye aliyelifanya. Kwa sababu wakati wa utawala wake Huyu mfalme alienda akachoma ama akasababisha mji wa Roma uchomwe, ukawashwa moto na mji wote ukateketezwa na moto. Alafu mwishowe akafanya nini? Mfalme ama huyu Kaisari akawalaumu Wakristo. Tunaambiwa ya kwamba moto huu uliwaka ama ulichomeka kwa muda wa siku 6 na mji mzima ukateketezwa. Na basi alipowasingizia ya kwamba hawa wa Kristo ndio waliosababisha moto hii, mji mzima uliungana mkono na serikali. Na basi Wakristo wakateswa na wengi wakauawa. Tunaambiwa ya kwamba Wakristo walichomwa kwa moto. Watu walisema hawa ndio waliosababisha moto ulioteketeza mji wetu. Basi lazima pia hao watafanya nini? Watafa kupitia moto. Hili ndilo njia moja ya mateso itakayowakujia Wakristo. Tunafahamu ya kwamba katika nchi zingine Wakristo wamechukuliwa hatua za kisheria kwa sababu hawakubaliani na uovu unaokubalika na jamii. Tunajua kwamba Wakristo wengi wameteswa ama wamepelekwa kotini kwa sababu hawajihusishi ama hawakubaliani na hizi ndoa za kishoga, ndoa kati ya mwanamume na mwanamume na mwanamke na mwanamke. Kuna wale ambao wamepigwa mafaini, kuna wale ambao biashara zao zimefungwa kwa sababu walisema sisi hatutakubali mjengo, tuseme kama wewe ni mwenye hoteli, hatutakubali harusi ya aina hiyo ifanyike hapa, na basi wanapelekwa kotini. Na pia bado tunaona ya kwamba njia nyingine ambayo kuna taabu, kwa sababu bado tuko katika jambo la kwanza, tunaona ya kwamba watapokea mateso ya mwili na mali. Yesu anasema ya kwamba hawa walio ndani yake, hawa walio ndani ya ufalme wake watatendewa na kuudhiwa kama manabii. Na tunajua manabii wengi waliteswa na wengine wakafa. Wafuasi wa Kristo watapata sifa mbaya, na zaidi ya hiyo watakuwa hatarini katika nafsi zao kwa sababu ya kusingiziwa uongo, mambo ya uongo, maisha yao yatakuwa hatarini. Watakuwa katika hatari ya madhara, kwani mali yao itaharibiwa kwa wengine, kwa wengine mali yao watanyang'anywa, mali yao itachukuliwa kwa sababu ya Kristo. Na kwa ukaribu zaidi ni kwamba wengi watapoteza maisha yao na wengi watapoteza viungo vyao kupitia mateso. Tunajua ya kwamba kuna wengi ambao watalemazwa, samahani, au Kuna wale ambao hata watauawa watakapokataa kumkana au kumshutumu Mwokozi wao Yesu. Wengi wataambiwa utamkana Yesu wako au tukuue. Wengi watasimama kidete na watamtukuza Yesu wao na watasema la hasha, sisi tutamtukuza Yesu. Basi watauawa, na tunajua hiyo imetendeka katika historia. Tunajua kuna wengi ambao wamefutwa kazi, kuna wengi ambao wamefukuzwa katika nchi zao, kuna wale ambao wamekanwa na mafamilia yao, hata wazazi wao wanasema sisi hatukutaki tena. Kwa nini? Kwa sababu ya imani yao. Msikilizaji wangu, lazima tuelewe haya ya kwamba Ukristo kama vile Yesu anavyoonyesha hapa, sio maisha ya raha, kwa sababu watu wengi wanahubiri injili ya uongo kwa kuonyesha ya kwamba eti Mungu ama Yesu alikufa msalabani ili sisi tuweze kuishi maisha mazuri, au Yesu alikufa msalabani ili sisi tuwe tunakunywa soda na tunakula keki kila siku. Yesu alikufa msalabani ili wewe uishi maisha mazuri. Yesu mwenyewe alisema ya kwamba kama wanatendea haya mwalimu, je, watafanyaje kwa wanafunzi wake? Kwa hivyo wale walio ndani ya ufalme wa Mungu wataona na watapata taabu. Kwa hivyo tutakuwa na taabu. Lakini la pili tunaona ya kwamba tuna thawabu. Ndiyo tuna taabu, lakini tuna thawabu. Yesu anasema katika mstari wa 12, furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Yesu anawaita wanafunzi wake hapa kufurahi na kusherekea katika mstari wa 12. Na kinachoshangaza ni kwamba anawaita wafurahi ama anawaelekeza kufurahi katika mazingira ambayo kwa kawaida hatuyasherekei. Kwa kawaida sisi huwa tunasherekea wakati kuna mambo mazuri yanayotutendekea ama yanayotendeka kimwili. Ni Yesu anasema katika mazingira haya magumu, mazingira haya ya taabu, mnapoteswa, mnapokanwa, mnapotusiwa, mnapodharauliwa kwa sababu yangu, msihofie, bali mfanye nini? Sherehekee. Anawaita wanafunzi wake na wale walio ndani ya ufalme wa Mungu kufurahi wanapoteswa kwa ajili yake. Wale walio ndani ya ufalme wa Mungu wanapaswa kuyachukulia mateso, kukataliwa na matusi wanapomfuata Kristo kuwa miongoni mwa baraka kuu za wale walio hai rohoni. Na lazima niseme hili tena ili mtu asije akani kosa kunielewa ama ukakosa kuelewa Yesu. Yesu hamaanishi wale wanaoteseka, wale wanaotengwa, wale wanaoudhiwa kwa sababu ya dhambi zao ama kwa sababu ya uovu wao, kwa sababu kuna wale ambao wanateseka Lakini wanateseka kwa sababu waliiba, au wanateseka kwa sababu wanajitafutia ukuu, iwe ni ukuu katika siasa ama ukuu katika jamii, au wanataka raha. La hasha, Yesu haongei kuhusu nyinyi. Tafadhali tuelewane, kwa sababu kuna wale ambao wanaoteseka, lakini wanateseka kwa sababu ya mambo ya dunia. Kuna wale ambao wanateseka kwa sababu wanateseka kisiasa. Yesu haongei kuhusu hawa. Yesu hata haongei kuhusu wapiganiaji uhuru, kwa sababu kuna wale ambao wanaoteseka kwa sababu wanapigania uhuru wa nchi zao, au wanapiganiana haki za jamii zao, ama wanapigania kumaliza ufisadi katika serikali, au wanateseka kwa sababu wamepinga rais fulani ama si mwanasiasa fulani ambaye ni muovu. Hasha. Yesu anasema, lazima tena nisome mstari wa 11 ili muelewe haya. Heri nyinyi watakapowashtumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Hilo ndilo mstari la maana. Hawa ndio wanaambiwa washerekee, wafurahi. Hao ndio wanaosemwa kuwa na heri. Ikiwa wewe unateseka kwa sababu unapigania uhuru wa nchi yako, pole. Thawabu hii si yako. Baraka hii, heri hii si yako. Ikiwa wewe unateseka kwa sababu unajitafutia ukubwa ama ukuu katika nyanja fulani, iwe ni kisiasa, iwe ni katika jamii, iwe ni katika mahali unapofanya kazi, si wewe. Yesu anaambia wale ambao wanaoteseka kwa ajili yake, kwa ajili ya jina lake, kwa sababu ya Injili, kwa sababu wanahubiri Injili, kwa sababu wanatii Injili, kwa sababu wanaishi maisha yanayoambatana na Injili, kwa sababu wametubu dhambi zao na kumfuata Yesu na Roho Mtakatifu anaishi ndani yao, na kwa sababu wanaishi kulingana na maneno ya Injili, wanachukiwa, wanatusiwa, wanaudhiwa. Hawa ndio wenye baraka, hawa ndio wanaofaa kufurahi. Kwa hivyo wanaambiwa msherekee, mfurahi, furahini na kushangilia. Kuna hilo sisitizo, furahini na kushangilia. Msivunjike, msijione ya kwamba nyinyi ni watu ambao hawana baraka. Mmebarikiwa zaidi ya wote katika mateso yenu kwa ajili ya Yesu. Na mateso haya ya Kristo si ya kusherekewa kwa sababu wanapenda maumivu. Kuna wale ambao pia lazima tuwe tujichunge, kwa sababu pia kuna wale ambao wanaopenda maumivu, wanapenda tu kuchukiwa, wanapenda watu tu wakiongea maovu kuwahusu. La hasha. Mateso ya Kristo au Wakristo hawafurahii maumivu na hawapasi kufurahia maumivu ya kimwili au ndani yao au maumivu ya wengine.
Bali wanapaswa kusherehekea kwa sababu maumivu au mateso yanayoletwa kwao na maovu na uovu yanayoletwa kwao ni nini? Ni kielelezo kwamba hao wamo ndani ya ufalme wa Mungu. Hii ni ishara ya kwamba mko ndani ya ufalme wa Mungu. Mtateswa, mtachukiwa, maisha yenu yatakuwa hatarini. Hii ndiyo lengo la kufurahi. Furahi kwa sababu kupitia mateso tunajihusisha na Mwokozi wetu Yesu. Kupitia mateso, iwe ya kimawazo, iwe ya kimwili, iwe ni kimali, tunajionyesha ya kwamba Yesu ndiye maisha yetu, ndiye furaha yetu, ndiye thawabu yetu. Na hawa pia wanasherekea kwa sababu thawabu yao, kama vile Yesu anavyosema, thawabu yenyu ni kubwa mbinguni. Wanasherekea kwa sababu wana baraka na wana thawabu kubwa iliyo mbinguni. Wanafunzi wote wa Yesu wanafaa waelewe ya kwamba wako na thawabu, lakini thawabu yao ama baraka yao haipo hapa duniani, bali ipo mbinguni. Hatupaswi kutarajia malipo hapa duniani. Hatufai tutarajie mazuri hapa duniani. Hatufai tutarajie thawabu kuu hapa duniani. Baraka, malipo yote yako mbinguni. Kwa nini yako mbinguni? Kwa sababu Mungu mwenyewe, Mungu aliye mbinguni, yeye atakuwa malipo yao. Yeye atakuwa yote kati ya yote kwao. Mungu aliye mbinguni atakuwa urithi wao. Watakuwa pamoja na Mungu. Hii ndiyo thawabu kuu au thawabu kubwa. Watakuwa pamoja na Mungu huko mbinguni. Watamjua Mungu huko mbinguni. Na basi watapokea baraka na raha zote zilizo upande wa kiti cha enzi cha Mungu. Na hakuna thawabu kubwa kuliko thawabu hii au baraka hii. Kupendwa na Mungu. Na kupendwa na Mungu wakati ulimwengu wote unakuchukia. Au kumilikiwa na Mungu wakati ulimwengu wote unakukana na kukataa. Na kupewa uzima wa milele wa Mungu wakati ulimwengu unachukua maisha yako. Hili ndilo baraka. Basi nyinyi mlio ndani ya Kristo, msihofie, msiwe na huzuni. Inueni uso zenyu, inueni mioyo yenyu, furahini, shangilieni wakati mnapoteswa, wakati mnapotengwa, wakati mnaponyang'anywa kile kilicho chenyu. Lakini la tatu na la mwisho, sababu tumeona ya kwamba tuna taabu, Tumeona la pili ya kwamba tuna thawabu, lakini la tatu ningependa tuone ya kwamba tunashirikiana. Tunafaa tuelewe ya kwamba kupitia mateso, kupitia huzuni, Yesu anaambia wale walio ndani ya umati ya kwamba mnapopitia shida, dhiki, taabu kwa sababu ya jina langu, mnashirikiana na mimi. Mnashirikiana na mfalme wenu. Tunafaa tuelewe ya kwamba hakuna jambo nzuri kama wafuasi au wale walio ndani ya ufalme fulani kushirikiana na mfalme wao. Hili ni jambo lizuri, kuiga mfalme wenyu. Hata katika dunia ama ulimwengu huu wa leo tunaona jambo hili katika nchi zilizo na wafalme ama nchi zilizo falme, ya kwamba wale walio ndani ya falme wanafuata kile mfalme wao wanachofanya. Ama wanaiiga njia za mfalme wao. Basi hapa Yesu anaonyesha kuwa mateso ya wale walio ndani ya ufalme wa Mungu si kitu kipya, lakini kama Wakristo ama wale walio ndani ya Kristo au wale walio ndani ya ufalme wa Mungu, mateso imekuwapo. Wale walio kuwa ndani ya ufalme wa Mungu wakati wa kale walipitia mateso. Wale walio ndani ya ufalme wa Mungu wakati huu watapata mateso. Na basi si ati tu tunashirikiana na Yesu, bali tunashirikiana na watakatifu wote, wale waliopita na wale wanaokuja, kwa sababu pia hao watapitia mateso. Yesu anasema hivi ya kwamba kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Yesu anasema basi nyinyi muishi vile manabii walivyoishi. Nyinyi mtapokea ama mtarajie kuishi vile manabii wa kitambo walivyoishi. Lazima mjue ya kwamba nyinyi mmeshirikiana nao, nyinyi ni kitu kimoja nao, mko ndani ya ufalme moja, basi mtapitia mateso. Yesu, tunaona ya kwamba kutoka nabii wa kwanza ambaye ni nani? Nabii wa kwanza alikuwa nani? Nabii wa kwanza alikuwa Abeli aliyeuliwa na ndugu yake Kaini, hadi nabii wa mwisho. Na nabii wa mwisho alikuwa nani? Yohana Mbatizaji. Tunaona ya kwamba umwagaji wa damu na chuki umekuwa ukweli wa kudumu katika ufalme wa Mungu. Hivyo ndivyo Yesu anavyosema. Hebu fungua Biblia zenyu katika kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu, mlango wa 11 mstari wa 51 hadi 54. Luka 11 mstari wa 51 hadi 54. Yesu anasema hivi, ndivyo tuweze kuelewa ya kwamba sisi kama Wakristo Tunashirikiana kwa mateso yetu na tunashirikiana na wale walio ama wale waliokuwa ndani ya ufalme wa Mungu wakati uliopita ama wakati wa kale. Yesu akasema, akawaambia hivi, tangu damu ya Habili hata damu ya Zakaria aliyeuawa katika madhabahu na hekalu, naam, nawaambieni ya kwamba itatakwa kwa kizazi hiki. Ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmewaondoa ufunguo wa maarifa, wenye hamkuingia na wale, samahani, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Alipotoka humo, waandishi na Wafarisayo walianza kumsonga vibaya na kumchokoza kwa maswali mengi, wakimvizia ili wapate neno litakalo kinywani mwake, au neno litokalo katika kinywani mwake. Kwa hivyo hapa Yesu anaonyesha kwamba vile wale walio ndani ya ufalme wa dunia walivyomuua Habili na vile walivyomuua Yohana Mbatizaji, basi wataendelea na mtindo huo. Ni muhimu Kristu awaeleze wafuasi wake ukweli huu ya kwamba watajionyesha kuwa wamo ndani ya ufalme mmoja, watashirikiana na watu wale waliokuwa ndani ya ufalme wa Mungu, kwa sababu mateso yanaonyesha sisi tuko ndani ya ufalme wa Mungu. Wale walio ndani ya ufalme wa Mungu watapingwa na wanadamu kama vile walivyowapinga manabii wa kitambo, walivyompinga nabii Yeremia. Hivyo basi ndivyo watakavyompinga Mkristo. Watapanga njama za kuwaua wale walio ndani ya ufalme wa Mungu kama vile walivyopanga njama kuua manabii wa Mungu. Ni katika mateso haya ya hapa duniani na kuchukiwa na ulimwengu, katika mateso haya, katika hali hii, wafuasi wake watajitambulisha na kuunganishwa pamoja kama watu walio ndani ya ufalme, na pia wataunganishwa ama watajionyesha kwamba wameunganishwa na Mwokozi wao. Uhasama huu pia ni ukumbusho wa mara kwa mara kwetu sisi kuwa dunia hii si makao yetu. Tukumbuke hayo sisi kama. Ndiposa Yesu akasema nini? Thawabu yenyu ni kubwa wapi? Mbinguni. Lazima tukumbushwe mara kwa mara ya kwamba hapa duniani si nyumbani kwetu. Na ni kwa ukumbusho huu ndipo tunahusiana na jiji tofauti au mji tofauti. Inaonyesha ya kwamba sisi tunangojea na kutumainia Yerusalemu yetu iliyo mbinguni. Yerusalemu yetu ambayo Mungu ameitayarisha kwa ajili ya watu wake.
ambayo wale walio ndani ya Kristo watairithi. Lakini ulimwengu huu pamoja na wakaaji wa ulimwengu huu na falme za ulimwengu huu zote, Biblia inatuonyesha ya kwamba zitafanya nini? Zitaharibiwa na kuteketezwa moto. Wakati Mungu atakapopatia wale walio ndani ya Kristo thawabu yao, wale walio nje ya Kristo watapewa pia thawabu yao, ambayo ni kifo na kifo ya milele. Watateseka milele jehanamu. Mle jehanamu watapata mateso juu ya mateso. Mateso yale yatakuwa ya kuumiza. Mateso yale yatawafanya hawa kusaga meno na kulia, kwa sababu wakati hawa walio na haki walipokuwa wanateseka, hawa walikuwa wanafurahi. Lakini muda wao utakuja wakati Mfalme Yesu Kristo atakaporejea na atakapowapatia amani wale walio ndani yake, atakapowapatia pumziko wale walioteswa kwa ajili yake, hawa walio kando na yeye, wale walio nje yake watapata mateso ya milele. Basi yule msikilizaji ambaye anani, wewe uliye ndani ya dhambi zako, wewe uliyepotea kwa dhambi, wewe uliyepotea na umeshikilia dhambi zako, na labda wewe unatumika hata kutesa Wakristo wengine ama wale walio ndani ya Kristo, tubu dhambi zako. Njoo kwake Yesu, mlilie hata wakati huu na umuombe akuokoe, na yeye atakuokoa ukimlilia. Yeye atakuokoa ukimtumainia. Yeye atakuokoa ukitubu dhambi, ukimlilia yeye na ukikubali mateso yake wakati huu, ukikubali kutusiwa, kupoteza yote kwa ajili yake, basi utapokea maisha. Lakini ukiyakataa maneno haya, teso milele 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 anakulia dhambi yako, tubu na yeye atakuokoa. Wewe uliye ndani ya Kristo, tufurahi na tushangilie wakati tunapoteswa, wakati tunapotengwa, wakati tunapoudhiwa, sababu thawabu yenyu ni kubwa mbinguni. Tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako jioni ya leo. Nakushukuru kwa neno lako. Neno lako ni kweli, na tumeona ya kwamba wale walio ndani ya ufalme wako watateswa, lakini pia watapata pumziko na raha humo mbinguni. Tunaomba ukaweza kuwaokoa wale wanaojivinjari na kujifurahisha hapa duniani na dhambi, waokoe ili wakakubali ukweli ya kwamba hao ni watenda dhambi, ya kwamba dhambi zao zinakuchukiza wewe, na basi wasababishe Mungu Baba wakaweza kutubu dhambi na kumtumainia Yesu ili waokolewe. Kuwa nasi jioni hii ya leo na utusaidie tuzidi kukujua wewe Mungu uliye mbinguni, Sababu tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asanteni sana mtazamaji, natumai ya kwamba neno la Mungu limekuwa baraka kwetu sisi wote. Na natumai Mungu atupatanishe tena jioni nyingine ili tusome neno. Asanteni na muwe na